Kwani wewe unajua hii gota? Eh? Shida, kila mtu ako na shida mwenye ako hapa. Wewe uko pamoja na hawa? Huyu ako pamoja na hawa. Oh, kwanza enda, nataka kuona street children kwa street family. Now is the time for street family. Mnaendeleaje? Wewe ulipotelea wapi? Ehe. Oh, wewe ulikuja na mzee. Oh, that's good. Na hawa wote siwajui.
Tuliendanga.
Wewe sina kujua ulipotelea wapi ukujangi? Ukujangi?
Ilikuwa siku ya
Kuja pande hii kwa chuma ndani.
Na wengine kama kadhaa yani tumekuja leo.
Ilikuwa siku ya kwanza.
Oh, mumeongezeka. Mumehubiria hawa tayari, mmehubiria watu wengine. Ah.
Sema ni kama
Yeah. Asante sana watu wa TikTok. By the way, mnakuwaga TikTok? Hamna simu ya TikTok? Sasa wachani waoneshe TikTok. Hii ni TikTok. Lete jaa kidogo. Ngoja uone TikTok. Unajua
Sisi ni ma street children.
Yeah.
Yeah, na tumefurahia kuwa kwa hii church.
Wow.
Na bado tutakuja tena na tena.
Ni kweli.
Endelea kukuja na kukuja kila siku, kila siku. Siku zote tutakuwa tunakuja huku hivi.
Tunafurahia
Barikiwe.
Pastor ametutoa kwa family, kwa street. Tumekuwa watu wazuri sasa. Tunakubali Mungu tubadilike kwa maisha yetu. Na tunasema Pastor Kanyari abarikiwe sana.
Asante.
Na watu wa TikTok mbarikiwe tu sana.
Aki.
Sisi kama Street Family tumebarikiwe tu sana.
Yeah.
Na kenye chote kenye mnafanya, God yenyewe bless kazi ya mkono yenu. Na niwa bless na verse moja.
Ehe.
Philippians 4:13. I can do all things through Christ who strengthens me. Amen. Shukran.
Wow. Ako wapi yule msanii? Msanii ako wapi?
Ndio huyu.
Msanii, hakuna msanii mwingine ako hapa?
Ndio huyu.
Wewe ni ndugu yake. Aya, piga line moja.
Ya chacha.
Wewe ni Mbonoko. Ya church. Waimbie wimbo ya church. Watu wa TikTok wanawacheki.
Niambie hivyo ya church.
Eh.
Before I gave my life to Jesus, I was nobody to be but I led my life without peace, but Jesus set me free. I'm no longer the same. I'm no longer the same. I'm no longer the same. Changed my life and given me a new name. I'm no longer the same.
Wow. Mwingine piga.
Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano
Eh. Ehe.
sitapiga magoti yangu zangu ziwe manukato kwa Yesu, wastahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima, heshima na mamlaka zipokee.
Naleta heshima
Mtakatifu, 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 na kuita mtakatifu.
takatifu.
Oh Yesu, wewe mtakatifu.
Asante. Sasa nimefurahi sana na ningependa kuuliza nataka kuwapatia kitu kidogo mpate fare, na pia at the same time nataka kujua kama mnataka unga. Unga mnataka?
Unga ni
Leta unga alafu niwapatie kitu kidogo wapate fare.
Lakini mimi niko na shida.
Uko na shida gani?
Mimi yenyewe kusema ukweli, si tu lele nje yenyewe naweza kata, lakini yenyewe hadi keja tu wala inaweza tukombolea.
Shikane wawili wawili ama watatu.
Mnalala nje, mnalala nje.
Mimi nalalanga nje,
Ona niĩ ndatũrĩte kaũndũ kau.
Mnalala kwa kibanda?
Tulikuwa tumesema hivi.
Funikia la gunia bana.
Pastor,
Hadi tunavurugangwa na makarao siku zingine
Wow.
mimi nalipaka kanyumba.
tunachapa. Zingine makarao wanakuja
Mimi nalipaka kanyumba.
Eh.
wanatupiga na hatujafanya kitu, wanatupiga.
Eh. Mimi nalipaka Wanatugonga, wanatuwekelea
Sasa kaa tu tungekuwa na uwezo tu tukombolee kanyumba hadi
Shi.
Niĩ nĩndĩhaga kanyũmba.
kama ni mtu
Shi ako wapi asikie hawa wanalala kwa street?
Pastor,
Umesikia hawa wanalala kwa street?
Mimi ni siku ya
Hawa wanalala kwa street, mjue vile mtawasaidia.
Mimi ni siku ya 4 tangu
Kuja hapa hapa shi.
Mimi ni siku ya 4 tangu kanyumba kafungwe. Hawa ni watoto wangu.
Nyumba ni pesa ngapi?
25 nalipanga.
25.
Huu ni bibi yangu. Wednesday Ndio huyu.
Bibi yako wako wapi?
Wednesday nilikuwa.
Ni ukweli hiyo mambo ama ni uongo?
Ni ukweli.
Kalifungwa wakati tulipoteza ile 1500.
Lakini niliwapatia 1500.
Huyu alipoteza.
Ai, nawapatia pesa mnapoteza tena. Ama mlienda mahali mkaibiwa?
Tulisota, tumehangaika tangu maandamano, tukikaa kwa nyumba bila kukula. Huyo mama wa hiyo nyumba kujaribu kumsikiza, alipoteza pesa akasema no, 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 sisi enough. Kuja na pesa nifungue nyumba. Tukienda hata pale iko na kifuri mbili.
Shi tunaweza saidiaje hawa wapate wakomboe nyumba?
Mlisema mnalalanga pamoja nyinyi wote.
Mimi na
Hawa wanalala nje, hawa wanalala nje.
Mimi niko na watoto.
Lakini si nimeona mnaishi kama mtu na brother yake, si ndio? Familia anaweza so saa hii ukubali kwenda na baby steps kidogo kidogo mpaka ufike mahali unataka kukua. So pastor akiwaambia nitawasaidia hivi, nitawatafutia nyumba mkae nyinyi wote pamoja, mkulange hivyo, mkae venye anataka.
Kuna mtu amesema hapa anaitwa Jodless Savage. Amesema ni ukweli wanalalaga nje huku Githurai. Amesema hivyo.
Kweli.
Rekoda hapa hivi and bado nilisikia ulifungua TV station Fanya kazi.
hapo Brayo.
Unaona vile street children wanakuanga na dreams, ni vile wanakuangi na watu wa kuwa support.
Ni kweli.
Wako willing kujituma, si mko willing kujituma? Watu wajitume.
Mimi niko na kitu ya kusema. Mimi yenyewe nilikuwa center fulani, nimefanya carpentry miezi 6, na nilikuwa nimebakisha miezi 6 zingine nifanye nita, lakini sikuweza kusucceed, nilitoroka. Lakini mimi ningependa hadi ningepata sponsor nirudishe hiyo course niendelee carpentry and joinery. Ingekuwa sawa. Saidia hadi mama yangu.
Kweli.
Mwingine ndo tujue.
Mwingine naye ndio tujue what we can do.
Mimi ni msee.
Mwingine.
Mimi najua catering, kupika.
Lakini kitu nilikosa pesa mahali mtu anaweza nisaidia nipate hadi kani kakazi hivyo.
Kuna kazi. Unakuja huku kazi.
Mimi nikipata mtu anaweza niandika kazi.
Niwaulize, ni lazima mkae mahali mnakaa saa hii?
Ni shida madamu imefanya tukae hapa.
Pastor akasema
Ya, naona Honorable Peter Salasya yuko hapa.
Hadi ukituambia
Hi Salasya.
Hi Peter Salasya.
Mishi yako ni ka foundation nzuri, anaweza amua wachukue wote na kajumba kamoja.
Ndio, tunaweza kaa hapa karibu.
Sisi tunakaa
Na kama mimi niko na family.
Karibu na pastor.
Ya, wewe tutakushughulikia.
Utashughulikiwa, huna shida.
Unaona kama unaona badala
Kuna nyumba inaweza ruhusu watu walale wote pamoja.
Hata kwetu kwa ploti kuna vakanti 3. Na hiyo bei.
Lakini pastor ndo watu wa reform, usiwapeleke mbali. Wakuje wakukaribia hapa.
Karibu na church.
Wakukaribia hapa. Ndo ukipata kazi at least unajua kuna watu fulani wanaweza fanya kazi. Instead ya kupea watu huko nje kazi, wanafanya pia kazi, wanatafuta pesa yao wapi? Hapa bado.
Sawa, iko hivi, mwenye amekubali.
Kuna mtu anasema grand ndio huyu Peter. Peter Kioi ndio hiyo Mbogi Genje. Mnajua Peter Kioi? Mnamjua Peter Kioi?
Ndio.
Haya, kwani Peter Kioi anajulikana kila mtu?
Ni celebrity.
Peter ni celeb.
Peter ni jina kubwa. Peter ni team.
Nilikuwa nataka kusema hivi, hata wale watu wanaongea hapa saa hii.
Hello Peter, how are you?
Umejimute wae?
Umejimute Peter.
Unmute.
Na kupata sasa. Hai.
Haya, hapa ni Uganda.
Ala.
Uko Uganda Peter?
Hawa ni marafiki zangu, yes.
Kai, kwani hao ndio marafiki zako? Wacha tuone.
Ni mchana huko.
Ni mchana.
Huko ni Uganda kweli.
Kama kuna mtu najuanga anaishingi ya Grace ya God ni Peter Kioi.
Ah, wewe. How are you? I'm doing fantabulous. Tuko na rafiki ya Peter hapa, ako hapa. Unamuona huyu?
Msinipigie Peter, mumlete akiwa mzima.
Ananyongana na mimi kwa ndoto.
Wewe. We koma, koma, koma.
Aliniambia hivyo. Eh?
Pastor, nobody can bring you down. Nobody can bring you down. Wasikusumbue.
Amen. Thank you Peter Aki.
I'll support you till I will support you forever.
Aki, mimi najua, mimi nakujua Peter. Kwani uko kwa ocean? Aki Peter.
Kuna hoteli Kwa swimming pool. These are hotel.
Wow.
Wow, very
Yeah.
Poa.
Aki inakaa poa. Wow, inakaa stadium.
Natural.
Bado kuna watu wako na nguvu ya kuchukia Peter. Bado kuna watu wako na nguvu ya kuchukia Peter Kioi, wanatoa wapi nguvu kwani?
Aki. Yaani Peter hii TikTok imemsaidia hii yote.
Nitakuacha. By the way, Pastor, hakuna kitu nimelipia hapa, hakuna chochote nimelipia.
Eh?
Kila kitu imelipwa.
Grace. Grace ya God.
By the way, nilisikia ukisema airport unatoka town after town.
Jana nimekuwa huko Mombasa, nikakuja Nairobi, nikaenda Rwanda, nikakuja hapa, kutoka hapa naenda Dar es Salaam, wiki naenda Dubai.
Kai.
Hey! Congratulations, Mas. We are sorry. The Bible.
Hawa wote marafiki zako wote wako huku.
Lakini show me your ways.
Waeke kabisa nini watunze au after 9 days nitakuwa Kenya, kabla nitoke Kenya nitaonana na wao.
Umeona ma street children wamejaa hapa.
Umewaona, and that is what makes you have more grace. Achana na watu wanapiga, wasikusumbue.
Wow.
Nilikwambia wasikutishe.
Ni ukweli.
If someone jokes with you, they are joking with what in purple.
Amen. That's very fantabulous.
So nitakuacha alafu tutaonana, si sawa?
Thank you, Peter. Thank you so much.
Enjoy. Enjoy your time. Bye. Bye.
Wow, that's good.
Bibi.
Sasa follow by the way, watu wa follow hii page.
Na wa tap tap.
Watu wa tap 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 your screen. By the way, huyu ndiye anajua kusema hiyo mambo.
Tap tap the screen, guys. Hebu mtaputapuru.
Aki.
Mtaptapuru ni wapee unga.
Aki.
Mtap tap ni wape. Mtaptapuru ni wapee umbea vile nimeibiwa Nairobi.
Aki.
Hebu mtap tap.
Lako na chai.
Imagine.
Niko na chai.
Aki.
Mtap tap the screen, niko na chai. Na tuko na watoto wa street hapa.
By the way, ni kina nani wanataka haki tuweke namba hapo wasaidie watu wa street? Hawa watu wa street wanataka kutoka street.
Family Street.
Family street wanataka kutoka street na wanataka kukombolewa nyumba. By the way, kila mtu angenisaidia na pesa kidogo to make sure hawa watoto wote kwanza wamekomboa nyumba ndio tufikirie mambo ya kuwapeleka shule ama namna gani?
Yeah. Na mnakaa kujituma by the way, msibadilike.
Yeah.
Msichange.
Hatuwezi badilika.
Mjue tables zinageukanga hata mkibadilika eh?
Aki.
Madamu, sisi ni watu wenye bidii bana.
Bidii, si ndio?
Yeah.
Hawa ni watu wanafanya kazi ya mkokoteni by the way.
Hata unaona hata mimi nachangamkaga juu hawa watoi wanataka maziwa, wanadai pampers, wanadai yani kuangalia kama mzazi.
Machupa. Alafu umesema mnapigwa usiku mkiwa umelala.
Na makarao. Kwanza kuna karao anashuti vijana huko. Huyo ndiye anatunyima amani kabisa. Anaitwa Ngatia.
Na Steve.
Hata ameua vijana wengi wetu sana.
Hebu kuja hapa utuambie. Simama hapa.
Ameua vijana wetu.
Hebu tuambie ati Steve ndio mbaya.
Anatutoanga mbio. Hatujafanya makosa, nikipatana na wewe anakugonganga bure.
Anakupiga.
Hata kuchukua mademo anawapeleka hadi Lang'ata bana, Bonadhi. Kuna sota hata
Na wewe unalala pia mpaka hata wewe street.
Kuna sota hata mwaka mbili.
Wewe ni mali safi.
Si kupenda kwetu tukiwa pale.
Pastor. Hadi nilivunjwa mkono, ona hadi vile alinifanya jo.
Ni yeye amemfanya hivi.
Hadi ona hadi mkono hadi hapa, hii mkono hadi haiwezi kunjika hivi.
On Friday. On Friday.
Nani alikupiga?
Ngatia. Na Ngatia Friday.
Huko watatu.
Polisi wanafaa kuelewa pia watu wa street ni watu.
Wanakuanga watatu.
Wanakuanga watatu.
Unajua ni aje? Kana mwingine aliibianga bunduki na watu sasa wakaua kijana wa base leo itwa nani? Aitwa Julius.
Wanafikiri yeye ameiba.
Wakamuua. Ati wakasema ati tunajua kama
hadi wakakuja kujua sio yeye.
Alikuwa amesarenda, alikuwa
Sikupenda kwetu madamu tuko hapa. Unajua kama mimi mamangu hakuwa ameoleka, tuko watu wanne.
Sasa sawa, sasa what I'm going to do, kesi ya enyu nimesikia, nitawapatia unga na cabbage na nita make sure kila mtu amepata kitu. Baby yako wapi? Kila mtu anapatia 500 500 kwanza. Sawa sawa. Wewe najua kesi yako kando. 500, alafu Sunday mkuje asubuhi nitawakombolea nyumba. Sawa, ya kuwa mnaishi.
Hapo ni sawa madam.
Sio iko sawa. Iko sawa, mnaona kuna problem hapa. Yeah, baby yako wapi? Baby, tupatie hawa ma street children kila mtu so tano tano kwanza. Sijui ni wangapi? 13 wako 13. Wako watu 13, kila mtu apatiwe so tano, alafu siku ya siku gani Sunday wakam.
Na mimi niko na kitu ya
Lakini sasa mtapikia wapi na hamuna nini, hamuna mahali kwa kupikia?
Tutatafuta hadi kani ka stove.
Mimi niko na everything.
Hivi tutatafuta.
Iko?
Mimi niko na everything. Hata masafuria naweza wabaia.
Atawapikia. Kwa hivyo ni kuwapatia unga na mnaweza hata lala kama leo muamkie asubuhi mkita ni vile mnataka.
Nilikuwa nataka kusema. Kuna wenye wote wamesema ati wanaongea hiyo story. Waseme kitu wakiwa yani wanadai kufanya kazi. Sisi tunasema tu na mdomo.
Ni kweli.
Alafu kama useme tuwekee kazi kaa saa hii. Wengine waanze kusema sijui si leo.
Niko almost kumaliza na kushughulikia kidogo tu mamangu. Wewe niamini vile umekuwa ukiniamini.
Mambo ya ID. Hapo ndio nilikuwa nasema venye kila mtu amesema ati kuna wenye wanataka, mtu amesema ati kuna wenye wanataka kazi, mtu amesema ati kuna wenye wanataka kazi, mtu amesema ati kuna wenye wanataka kazi, kuna mtu amesema ati kuna wenye wanataka kazi, kuna mtu amesema ati kuna wenye wanataka kazi, kuna wenye wanataka kosi, mtu aseme kitu anataka kosi, mtu aseme kitu anataka kosi, mtu aseme kitu.
Sister yake huyo mwingine mmoja amewekewa kazi ya kuuza tumara hii ya kuku. Tunakaa ni majirani hapa na hapa. Mama ya huyu.
Baby, nilikutuma.
Sister yake kwanza ako karibu kujifungua huyo mwenye na
Tena mambo ya ID kama mtu mwenye ana ID.
Nitawashu
Simama hapa.
Andoni, mtu mwenye ana ID
Huyu anasema mamaka anaishi Kayole na ajui anaishi wapi, anataka achukuliwe clip ndio amuona.
Penye alikuwa anajua ni
Aya, elezea.
Sema majina yako mamako
Aya, sema majina na ueleze.
Wenye mnaokotanga umbea mchukue hizi vitu important.
Sasa kia miaka Kayole mimi nikiwa 45. Anti yangu akampigia simu akamwambia niko 45. Sasa kutoka hiyo siku sijui pari ya Munya.
Anaishi Kayole.
Sijui Kayole wapi.
Lakini anaishi Kayole. Anakujua kama nani? Anakujua kama nani? Majina yako?
Dennis Magao.
Unamtafuta?
Akiona hii video akutafute.
Usiangalie hapa.
Tuangalie
Kwa hivyo akikuja hapa kanisani, akitaka mtoto wake akuja hapa kanisani.
Akuja kwa Pastor Kanyari kwa kanisa.
Elezea vizuri ukinitaka, mama
Sema akuja kwa Pastor Kanyari atakupata.
Sema mam, mimi nataka kukuona.
ukinitaka. Ona, elezea mama ukinitaka unaweza kuja
Ukiona hii video kuja kwa Pastor Kanyari utanipata hapa. Sema hivyo.
Eh, sema hivyo.
Aje sasa.
Sema mam, mimi nakutafuta.
Sema anza na jina lake.
kama mtu unaongea na yeye.
Na ukinitaka unipate kwa
Hii ni interview, si uongee.
Ukinitaka
Pastor Kanyari, kwa chachi ya Pastor Kanyari.
Hata sio hivyo, sio hivyo. Haja yangu tu nijue pale amehamia.
Unataka tu kuona mamako.
Amehamia eh. Kuona mama yako, you want to see your mother.
Kumuona tu
That's true.
Sasa lazima akuje huku.
mamangu na sister yangu.
Sasa lazima akuje huku.
walienda pamoja
Haya, pangeni laini moja hivi sasa.
Lazima akuje huku.
Haya, pangeni laini hapo chini.
hapa.
One line, one line.
Wakadido, wakadido.
One lege, one lege, one lege.
Wakadido.
One lege, one lege. Eh, sawa, usikae nyuma ya mtu na usikae mbele ya mtu. Please. One lege. Sawa, sikizeni. Sikizeni. Haya, arefusha. Nao ni kila mtu nampatia 500, nyinyi wote mmesema ni 30. Sawa sawa. Na mimi nimewaona pia, wala watu wetu wa TikTok wamewaona. So please, vile wamewaona, kila mtu atapatiwa mia ngapi? 500. Baada ya kupatiwa 500, mupewe unga na nini na cabbage. Mjue kule mtaenda kupikia. Mkisikia kulala hapa kanisani, nimewapatia ruhusa mlale hapa kanisani, mukule. Mkitaka kuoga kuna bafu, kuna maji, muoge huku na mlale kwa magondoro hapa, alafu Sunday tutakuwa pamoja. Ndio hii pesa. Sawa. Nauliza swali, nikiwapatia wawili wawili ni vibaya ama mnaonaje?
Tunajuana.
Sawa.
Tupatie mimi na
Haya. Patia sana. Ama uko sawa baby? Sawa, ni swali nauliza, tunaanzia hapa. Nani ya katikati yenu anafaa kupewa 500?
Huyo.
Haya. Ndio hii 1000. Ngojea hapo. Wewe katikati yenu tupee nani?
Apatia tu huyo.
Asante. Thank you, thank you. Nini? Haya. Katikati yenu napea nani? Haya. Sasa haya. Haya, simameni juu wawili hapa kwanza. Mama na bibi. Haya, katikati yenu tunapea nani?
Patia huyu. Tuko na yeye.
Haya. Ndio hii. Haya. Katikati ya hawa chagua mwenzako. Kila mtu achague mwenzake. Haya. Chagua mwenzako, chagua mwenzako. Wewe na nani? Nipe nani? Najua sitaki watu waende wapigane, sinaelewa. Wengine wewe uko na nani? Peke yako. Sawa, kama uko Saulo ndio hii 500.
Pastor.
Haya, ngojea. Cabbage iko wapi? Haya, ndio hii unga. Unga na cabbage.
Asante.
Unga, cabbage. Unga mwenda kesho mkuwe matajiri.
Amen. Amen. Bana.
Kesho muwe nini?
Matajiri.
Matajiri. Endea ingine. Haya, leta. Wacha mimi nikupatie na mkono wangu ndio ubarikiwe.
Acha basi.
Mimi nikupatia yangu umefanya nini? Umebarikiwa.
Asante.
Tafuta karatasi ya kubeba mama.
Ndio mimi.
Asante. Ah, unga nani hajapata? Haya.
Labda waganga.
Ngoja atakupatia.
Haya.
Asante.
Asante, barikiweni. Barikiwa. Haya, chukua unga wako hapa. Chukua hapa. Jichukulie. Chukulie unga. Barikiwa. Haya, jichukulie unga.
Hiyo ni vizuri sana Pastor, Mungu akubariki.
Haya, watu wa TikTok mnaongeleshwa.
Wenye wanatuona yani. Kama umependezwa na historia ya Kanyari, muendelee kumsupport.
Haki.
Pia sisi aendelee kutusupport. Tuendelee kukuja tukiwa wengi street children. The more mnampea chakula kama hii anatupea.
Imagine.
Pia sisi tunasikia tukiwa tumebarikiwa.
Wow.
Asante.
Ongelesha hawa wa TikTok.
Mbarikiwe na mali zimetoka zirudi mara 10.
Na umepewa unga na pesa bado, si ndio?
Amen. Kila mtu amepewa 500 na unga na cabbage. Sunday mapema wapi?
Hapa.
Cheki.
Barikiweni.
Haja yangu tu ni mokoro.
Na cabbage na kanyama.
Ha?
Hawa wagoje, hawa wagoje.
Unajua alikuwa anaishi Doni akaa miaka 8.
Kanyama tunaenda kupika kanyama.
Ugali. Haya, endeni msichelewe.
Ugali, cabbage na nyama.
Na mmepata, kila mtu amepata karatasi. Karatasi iko wapi? Hamuna makaratasi? Siwasaidie kama kuna makaratasi huko ndani, mupee watu wawili watatu. Angalia makaratasi. Wapee hiyo makaratasi yoyote hapo. Ngojea. Ngojea pale. Ukisikia nikwambia ngoja, ngoja. Enda ukae pale kwa kiti. Ngoja hapo mzee. Haya, sawa, na nyinyi kuja hapa bibi na bwana. Bibi na bwana simameni hapa. Nawapatia kwa sababu ya huyu. Huyu ndio najua, wewe sikujui. Huyu ndio najua, ndio imesababisha nikupatie, maana huyu namjua. Mara ya kwanza tulikuwa na yeye. Nipatie nani hii pesa? Nipatie wewe. Sasa nilikupatia juzi ukasema unaibiwa. Hii utaibiwa tena? Si unaona huyu aliibiwa? Haya, na wewe utaibiwa.
Lakini nitaweka mguu
Hii ni 2000, nimekupatia 2000. Kesho Sunday kuja nitakusaidia. Shika. Shika na wewe. Chukua unga ya ugali. Unga ya ugali mmechukua?
moja.
Enda uchukue moja kwa okay, simama hapo. Wow, thank you. Bye. God bless you.
Ubaki salama pia. Watu wa TikTok, endeleeni kufanya kazi mzuri. Muendelee kufanya kazi mzuri. Mimi nafurahia sana.
Asante.
Kama unga kama hii haingekuja, pia sisi hatungepata kitu.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
So kwa hivyo
Ni ukweli, huyu amepata unga, amesema amepata. Ndio iko hapa.
wenye wana hiyo roho ya kusaidia na ya utu, si lazima ulete pesa.
Haki.
Ukileta hata unga moja ama cabbage utakuwa umebarikiwa.
Ndio kesani nikaruto.
Yeah.
Sawa, watu wa TikTok, follow
Saidia karatasi.
Ambia wale wakusaidie.
that page.
Pasta haraka tusaidie.
Eh? Karatasi yako, enda pale waambie yule mzee. Mzee yule kazi yake ni kusaidia wasiojiweza. Sio kukaa hapo kuliangalia. Kuangalia walemavu. So God bless you watu wa TikTok. We are doing fantabulous. We love this what we are doing. That's our hobby. Kuna watu wamesema tuko na maskini wengi sana. Kila mtu ako na kipawa yake.
Kila mtu ako na kipawa yake. Yako kupeana unga, kusaidia watu.
Si hata hiyo ni huduma. Hata kupeana unga si ni huduma, eh?
That's your nature. That's your nature kupeana.
Kupeana, that's my nature.
Na Mungu atakubariki naye.
Wale watu ambaye hawajui giving is very important. Lakini kuna kitu ambaye inaitwa kila mhubiri ako na ile area ako naye. Na mimi naweza kuwa na makosa ile niko naye. Mwingine naye yake ni ya kuua watu.
Na maskini ndio wanasaidia wanainuka.
Mwingine ni onyancha. Eh?
Hao maskini ndio watakuwa wadosi next round.
Hao maskini watakuwa wadosi next time.